Akaenda Umoja wa Mataifa kuomba haki yake, alipambana na mwisho wa siku akapata uhuru, si ndio? Baada ya kupata uhuru wakawa hawatumiliki tena, si ndio? Sasa si ilitakiwa waondoke, walitakiwa waondoke na hivyo nakati ni mali yetu. Vile vitu vyote walivyofanyia collection vilivyokuwa humu vya utamaduni wa Kiafrika si vya kwetu, hawezi kuondoka navyo. Sawa? Mwingine kabla sijaendelea. Okay, nisikilizeni. Hapa makumbusho ya Taifa na Nyumba ya Utamaduni tuna vitu vingi vingi vinavyohusiana na utamaduni, lakini pia tuna vitu vya kihistoria, sawa? Kwanza tunaweza tukaanza na hii miti ya kihistoria, huu hapa kule na mwingine ule kule nyuma. Hii ni miti ya kihistoria. Zamani, miaka iliyopita ya zamani, kwenye karne za 18, 19 na kuendelea, ile eneo lote hadi IFM kote kurudi huko nyuma lilikuwa kuna garden, sawa? Bustani ilikuwa hapa. Bustani hii ilikuwa inaitwa Botanic Garden, yani garden yenye mimea kutoka mabara mbalimbali na species tofauti tofauti, sawa? Lakini vilivyofika vita vya kwanza vya dunia, garden hii iliharibika yote, sawa? Garden iliharibika yote na miti mitatu tu ndio ikabahatika kubaki na ya aina tofauti ambayo ni huu, huu na ule kule nyuma, sawa? Na miti hii ina zaidi ya miaka 100.
Mama.
Kwa hiyo toka hapo wakaanza kuwa wanaiabudu, wanafanyia maombi chini ya miti kama hii, wanafanyia rituals chini ya miti kama hii, and so on, sawa? Lakini pia mti ule pale unaitwa Tropical Mount au Arjuna, una produce fruits ambazo Wahindi wanakula hayo matunda, ila sisi hatuyali. Lakini pia hii miti inatibu matatizo ya tumbo, ya ngozi na kadhalika, sawa? Kuna magari ya kihistoria hayo hapo, magari ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa akiyatumia katika shughuli mbalimbali tangu enzi za chama cha TANU mpaka mwisho wa maisha yake, sawa? Magari mawili ya kwanza hayo yanaitwa Austin Morris. Ni magari ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia katika shughuli mbalimbali za kuendeshea chama cha TANU, sawa? Hayo mawili. Hiyo inayofuata ya njano inaitwa BP Pump, ilikuwa inatumika katika kituo cha mafuta kinaitwa BP Pump Filling Station kilikopo Temeke huko Keko, sawa? Kilikopo kina pampu hiyo ilikuwa inajaza mafuta kwenye magari ya serikali tu, sawa?
Samahani, unaweza kurudia mara mbili? Magari, magari.
Magari hayo ni magari ya kihistoria ambayo yametumika na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza, katika shughuli mbalimbali. Magari mawili ya kwanza hayo
938. Kisha ndo anaanza kwenda bodi. Ndio
ni gari ambayo ilitengenezwa Uingereza ikaletwa huku enzi za ukoloni wa Waingereza, akatumia gavana watatu wa Uingereza wa makoloni yao ya mwisho yale, anaitwa McMichael. Akaja akatumia gavana wa mwisho wa utawala wa Uingereza hapa, anaitwa Richard Turnbull. Umewahi kumsikia? Alitumia pia. Na baada ya kupata uhuru aliondoka wakaliacha Ikulu. Ilipofika mwaka 1978 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamuru gari hili lidonetiwe hapa Makumbusho ya Taifa kama sehemu ya historia ya nchi yetu na ni ushahidi kwamba tulitawaliwa na Waingereza. Sawa? Na hilo linalofuata jeusi ni Rolls Royce ya pili. Hiyo ni gari ambayo ilitengenezwa Uingereza ikaletwa hapa Tanzania mwaka 1965 na alilitumia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika shughuli mbalimbali za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Lakini gari hilo alilitumia rais wa awamu ya pili Mwinyi na awamu ya tatu pia alitumia Mkapa. Na ilipofika 2006 walileta Makumbusho ya Taifa kama sehemu ya historia ya nini, ya nchi yetu. Sawa? Na magari yale meupe yanayofuata yanaitwa Mercedes Benz. Sawa? Mercedes Benz ya kwanza ni gari ambayo ilitumika kwenye jumuiya za Afrika Mashariki. Sawa? Zile nchi zote zilizoungana kwenye jumuiya ile ambayo ni Tanzania, Kenya na nchi gani? East African Communities. Nchi gani ziliungana? Tanzania, Kenya na wapi na Uganda, sawa? Ndio waliungana. Kwa hiyo kila nchi ambayo ilishiriki kwenye jumuiya ile walinunua magari ya kufanana, gari la aina moja. Kila nchi ilikuwa ina Mercedes Benz yake, sawa? Kwa hiyo gari hilo lilitumika katika kuendeshea shughuli za jumuiya hiyo mpaka pale jumuiya ile ilipoisha, walileta gari hili 2002 Makumbusho ya Taifa kama sehemu ya historia ya nchi yetu, na ni kumbukumbu kwamba Inawafahamisha vizazi vinavyokuja kwamba na sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zilishiriki kwenye jumuiya hiyo, sawa. Na gari ya mwisho ile Mercedes Benz inayofuata ya mwisho pale kabisa ni gari ambayo ya mwisho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia. Ilinunuliwa na serikali na akapewa Mwalimu wakati ameretired au amestaafu uongozi wake, sawa. Na alitumia katika shughuli mbalimbali kama nilivyowaambia. Alitumia gari hili kwenye mikoa ya Pwani na Dar es Salaam tu, sawa. Na ni gari ya mwisho ambayo ilimtoa nyumbani kwake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kampeleka airport alipokuwa anaenda nje ya nchi London kwa ajili ya matibabu kwenye hospitali ya St. Thomas, na unfortunately akafia huko. Ilipofika 2004 mke wake Mama Maria Nyerere alileta gari hili Makumbusho ya Taifa kama sehemu ya mwisho ya historia ya nani? Ya baba wa taifa, sawa. Na kupitia hivyo inaonyesha wao sio walimbikiza vinyongo, sawa. Hapo nyuma yenu hiyo hapo Matumaini baada ya Huzuni. Mliona hilo jengo limeandikwa hapo Hope Out of Sorrow, Matumaini baada ya huzuni. Hiyo ni site ambayo ilijengwa kwa ajili ya kumbukumbu au kwa ajili ya kuomboleza watu wote waliofariki, waliopoteza maisha yao katika balozi za Marekani, ambayo moja ilikuwepo hapa Dar es Salaam Tanzania na nyingine ilikuwepo Kenya. Sawa, mkisikia balozi mnaelewa nini? Balozi ni kama sehemu kama hii inakuwa imejengwa, lakini inahusiana kama ukisikia balozi ya Marekani inahusiana na mambo ya Marekani. Ukitaka vitu vyovyote kujua kuhusu Marekani unaenda katika eneo hilo unapata kujifunza, sawa, au unapata kujua. Kwa hiyo kwenye hizo balozi ambayo ilikuwepo moja hapa Dar es Salaam Tanzania na nyingine ilikuwepo Kenya, grupu la Al-Qaeda kutoka Libya walilipua mabomu kwenye balozi hizo, sawa. Baada ya kulipua mabomu, watu wengi walipoteza maisha Dar es Salaam Tanzania pamoja na Kenya. Dar es Salaam walikufa watu 12 na watu 85 walijeruhiwa, lakini Kenya walikufa watu 240 na watu 4,000 walijeruhiwa. Idadi ya Tanzania ilikuwa ndogo kwa sababu nje ya balozi hile kulikuwa kuna boza au tanki la maji, kwa hiyo lilipunguza ukali wa lile bomu, ndio maana watu hawakufa wengi wala hawakujeruhiwa wengi. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Sawa. Lengo la Al-Qaeda kulipua mabomu kwenye balozi hizo za Marekani ilikuwa ni kuvunja mahusiano kati ya Marekani na nchi nyingine. Yaani walikuwa wanataka Marekani isikubalike na nchi nyingine yoyote, sawa. Na hiyo ni kwa sababu mwaka 1990 Marekani kuna kitu waliwafanyia Libya. Kwa hiyo ni kama kisasi walilipa. Lakini undugu wetu na Marekani wanasema ni wa damu, hivyo sio rahisi kuweza kuvunjika, sawa. Na ilipofika mwaka 1999 mwana sanaa anaitwa Krala kutoka Sweden ambaye alikuwa anafanya kazi hapa Tanzania kwa muda mrefu ndo alijenga eneo hili akaredesign hivyo kama mnavyoona. Ukihadisiwa na mtu unavuta picha. Kuna pikipiki hapo zimeharibika, vioo vimeharibika, hivyo ni viliharibika, vililipuliwa katika ile balozi ya Marekani iliyokuwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo alienda kuvibeba hivyo vitu akaja kuviweka hapo, ili mtu ukiwa unapewa hii story unavuta taswira ambayo inaendana na hilo eneo, si ndio? Kuna magari hapo, kuna pikipiki kama hivi. Ukienda hapo utakuta kuna picha ya Michelle Obama pamoja na mke wa Kikwete mwaka 2013 walikuja kutembelea katika eneo hilo. Kuna majina ya watu waliopoteza maisha hapa Tanzania, lakini nyuma kuna majina waliopoteza maisha huko Kenya na mashuhuda walio survive siku hiyo, lakini kuna jinsi inaonyesha magazeti jinsi walivyokuwa na publish habari siku hiyo tukio lilivyotokea na kadhalika. Sawa. Na kule nyuma tutaenda kuangalia kuna marimba, kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kuproduce sound ya music zamani, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya societies au tribes zinatumia marimba. Na kwa pembeni kuna kichwa, yani fuvu la kichwa cha nyangumi, mnyama wa majini anayezaa. Kichwa hicho kilipatikana Kilwa Kisiwani baada ya nyangumi kufa na kutolewa hadi nchi kavu, sawa. Na pembeni yake tuna ufugaji wa samaki tilapia ambaye ni kerege, hao ni common fish wanaopatikana hapa Tanzania, na samaki hao wamewatoa Lake Victoria, sawa. Na pembeni tuna dugong au mermaid au nguva au nyewe mnamuitaga samaki mtu, si ndio? Tuna skeleton yake the way anavyoonekana. Kama mnavyojua nyinyi mnajuaga nguva anaonekana kama binadamu, lakini it's not like that. Nguva anaonekana mwili wake kama samaki tu, lakini sura yake imekaa kama nguruwe, sawa.
Sura yake ipo kama ya nguruwe. Kwa hiyo ile kwamba nguva amekaa kama binadamu ni imagination ya mtu ambaye ameamua kufikiria na akaamua kutuaminisha wote kwamba nguva anaonekana kama binadamu, lakini sio hivyo. Mtakapoenda kuona pale, ule ndio ukweli. Na pembeni mwisho kuna mtumbwi pamoja na dau. Vile ni vifaa ambavyo vinatumika sana katika shughuli za uvuvi hapa Tanzania, hasa katika mikoa ya pwani ambao wanajihusisha na shughuli hizo za uvuvi. Sawa eh? Kwa hiyo mtaenda kuangalia kwanza, tupande juu afu mtakuja kuangalia.
Wapi rahisi kuanzia?
Eh?
Wapi rahisi kwa hapa tulipo?
Tuende kule kwanza, afu wakimaliza watashuka, watatembea, afu ndo wanaondoka. Haya, twendeni.